Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali. Rais Samia amemteua Jaji Jacob Kastehelm Mwambegele kuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Jaji Mwambegele ni jaji wa Mahakama ya Rufani na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Jaji Mwambegele anachukua nafasi ya jaji mstaafu wa Mahakama ya Rufani Semstocles Kaijage ambaye amemaliza muda wake. Wakati huo huo, amemteua Jaji Mwanaisha Athumani Kwariko kuwa mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Jaji Kwariko anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Jacob Kastehelm Mwambegele. Pia amemteua Jaji Sam Mpaya Rumanyika, jaji wa Mahakama Kuu, kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani. Lakini pia amemteua Profesa Hamisi O. Dihenga kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu HESLB. Profesa Dihenga anahudumu kwa mkataba katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, Morogoro. Profesa Dihenga anachukua nafasi ya Profesa William A. L. Anangisye aliyemaliza muda wake. Pia Rais Samia amemteua Dr. Musa Mahidin Kisaka, mhadhiri mwandamizi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Serikali Mtandao EGA. Uteuzi huu unaanza tarehe 23 Disemba mwaka huu 2021. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Rais Ikulu Jafar Haniu.